CJ Baba Shop, WCJ Baba Shop iliyopo Tunduma Mpemba, barabara kuu ya Mbeya Zambia, jirani na stendi ya Michael. Tunatoa huduma bora kama ifuatavyo: haircut, haircut and braid faders, blow out, senior citizen, hot tower shevu, shape up, kids cuts, design, shampoo, weaving, scrub, magic, steaming, super black, maski, massage na general makeup. Pia tunawaandaa maharusi wa kiume katika muonekano wa kijanja na kwa umahiri mkubwa kabisa. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu namba 0763 23 73 48 au 0743 27 77 77.
Naitwa Ubatizo Japhet Msonga, ni diwani wa kata ya Bupigu na ni mwenyekiti wa halmashauri hii ya wilaya ya Ileje. Leo katika mkutano wetu wa baraza la madiwani robo ya kwanza mwaka 2023/24 tumeweza kufanya mkutano wa baraza la madiwani ambao pia una maagizo mbalimbali kwa mkurugenzi, ikiwemo kuchukua hatua kwa mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa vinne katika shule ya msingi Mtula kata ya Rubanda, lakini na ujenzi wa vyoo matundu manne. Ni mradi ule ambao umeonekana umetekelezwa chini ya kiwango, lakini wapo wahusika ambao walikuwa wanasimamia ule mradi na kamati zipo ambazo zimeundwa kule, lakini yupo injinia, yupo mkuu wa shule, lakini yupo mratibu, yupo mtendaji wa kijiji na wakata. Mkurugenzi ataona ni akina nani ambao sasa wanaangukia hapo ambapo panatufikisha kupata mradi ambao una mapungufu. Na sisi kama baraza tumeagiza gharama za marekebisho yote zibebwe na wahusika na mradi ukamilike, sisi ili uendelee kuleta matokeo na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuletea fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo, na azima yake ni kwamba wananchi wapate maendeleo kama vile alivyokusudia. Sasa anapotokea mtu wa kuturudisha nyuma, ni jambo ambalo sisi hatuwezi kukubaliana nalo. Mkurugenzi atachukua hatua kuhakikisha kwamba wahusika wanawajibishwa, lakini wanarudisha gharama zile ambazo zimeshapotea, kwa sababu ukisema tiles zimewekwa vibaya, maana yake ziondolewe, na zinapoondolewa huwezi ukazipata zikawa nzima. Kama kuna sementi ilitumika vibaya, unapotindua huwezi ukatumia ile ile, maana yake utahitaji nyingine. Lakini hususan na maeneo mengine ambayo tumesema huo mradi wa maabara Ndola ambao pia fedha zimeletwa ni kipindi, lakini ule mradi bado uko chini, upo kwenye kiasi cha kuchimba msingi. Tumesema mkurugenzi awaite mtendaji kata, mkuu wa shule na mratibu wa elimu kata, ili wamwambie ni tatizo gani lililopo ambalo linachelewesha kuanza kwa ujenzi huu. Vinginevyo kama itaonekana hawana mpango na hawana uwezo, tunaweza kuhamisha fedha zikaenda kutekeleza kwingine. Lakini kama watakuwa na uwezo, wamhakikishie ni namna gani sasa watajipanga kuhakikisha huo mradi unaendelea. Lakini kuna maelekezo yale ambayo pia tumeweza kuyatoa, milioni 5 za ujenzi wa vyoo sekondari ya Shinji. Tukasema mkurugenzi, hizi fedha zimetengwa mara moja zipelekwe kwenye saiti ili zikatekeleze. Lakini na milioni 5 ambayo tumesema inatakiwa kwenda pale geti la Mbebe la maegesho magari. Fedha tulishatenga zinatakiwa zikatekeleze mradi ili sisi tuendelee kupata matokeo. Na tunapozungumzia upatikanaji wa kuongeza mapato ni pamoja na maeneo hayo. Tukikosa maeneo kama hayo ya maegesho ambayo sisi tulitenga fedha kwamba tupate eneo lile, manake tunaweza tukajikuta magari yanapitiliza. Lakini hususan ni jambo lingine ambalo tumejadili sana kutoka hata jana ni kuhakikisha mkurugenzi timu ya mapato uhakikishe kila usiku wajipange kwa shift. Sasa hivi wafanyabiashara wasafirisha mbao Wanatumia mwanya wa kusafirisha mbao usiku kuanzia saa 3 mpaka saa 10 usiku au saa 10:30, wakijua hapo hawawezi kupata watu ambao wanaweza wakawazuia. Lakini tulisema pia maeneo haya ya tumesema haya maeneo ya ndani ambayo hatuna geti, yani tuna mageti makuu ambalo ni Shigamba kuelekea Mbeya vijijini, tuna geti la Ruswisi ambalo ni kuelekea wilaya ya Rungwe, tuna geti la Mbebe ambalo ni kuelekea Mpemba, lakini tuna geti la London ambalo unakwenda Kyela. Lakini tumejiongeza tukasema tunapata upotevu wa mapato maeneo ambayo yanaishia kwenye mji wa Itumba Isongole, na kwenye tukaongeza, tumeongeza geti pale Chabu kwenye kata ya Bupiku, ambapo kata ya Bupiku ilikuwa inafanya vibaya, yaani tulikuwa tunapata mapato kidogo sana, lakini sasa hivi ukiangalia mapato yamepanda kwa sababu tumeanza kudhibiti hao wanaosafirisha mbao kutoka Isoko huko kutoka wapi, lakini hawakutani na geti lolote. Wakishaingiza mbao zao hapa Isongole ama wakaleta Itumba, imetoka. Tumejitahidi, tumeongeza tena geti lingine hapa karibu na mto Itumba, ili wote watakao kuwa wamekwepa kutoka huko milimani wabanwe hapa kabla hawajaleta hizo bidhaa Itumba ama kuzipeleka Isongole. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, pia mimi nikushukuru kwamba mwenyekiti wa chama mkoa umesema swala la mapato muendelee kupambana, viongozi wa chama wilaya wamelisema, lakini mwakilishi wa katibu tawala mkoa umepongeza. Lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba hatuwezi kurudi nyuma, tutahakikisha Ileje inasonga mbele kila kunapoitwa leo. Tunaendelea kutafuta kila njia. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa pamoja na wilaya, tumejipanga kuongeza mageti. Tumeongeza geti tena lingine kule Kiwira Coal Mine. Na kwa taarifa zilizopo ambazo nimepewa jana na mheshimiwa diwani, kwa sasa hivi geti lile kwa muda mfupi wamekusanya milioni 24 ambayo bado haijawasilishwa huko ndani ya muda mfupi. Lakini tuseme pia chanzo kile kimekuwa ni kizuri kwa sasa, tumepata wateja wengi wa makaa ya mawe, kiasi kwamba kila siku magari yanaingia na kutoka, yanaingia na kutoka. Kwa hiyo mimi niwaondoe hofu, lakini tuendelee kujipanga, tusikubali hata senti ipotee, lakini tutafanya miujiza kwa sababu tumeamua kununua hata kamera. Tunataka kufunga kamera kwenye maeneo yote hayo ili kuwe na connection kati ya magari yanayopita kule na kwa mkurugenzi. Watakuwa wanaona hata watu wa fedha huku, ile wakifuatilia wakisema hakuna magari yaliyopita, wanasema magari haya hapa bwana, sisi tunaona kila kitu kinachofanyika. Na ujuzi huu tumekwenda kupata tulipokwenda kamati ya fedha wilayani Mbinga, ambapo tulikwenda kuona wenzetu wanafanya vizuri sana. Hayo ndio tumehamishia huku, lakini sasa kwa muda mfupi tumeanza kuyaona yanaleta matokeo. Kwa hiyo ndugu wananchi, tuseme sisi kama madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuongeza mapato, lakini tutaendelea kusimamia miradi ya maendeleo na tutaendelea kuchukua hatua pale ambapo tunaona panakwenda ovyo. Hatutasita, hatutamfumbia macho mtu. Mkurugenzi, nikuombe na wewe timu yako mjipange ili mambo yote tuende kwa stadi ambayo inatakiwa. Kama ni fedha zinaletwa zilete matokeo yale ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia yapatikane kwa wananchi wetu wa wilaya ya Ileje. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru nanyi pia kwa kushiriki katika mkutano huu, lakini niseme karibuni tena kwa siku nyingine ambayo tutakuwa na mikutano kama hii. Asanteni sana, na nitamke kwamba no, lakini nipongeze na saa za chama, kuna maeneo mmetuasa sana, mwakilishi wa katibu tawala mkoa, tuseme yote tunayabeba mwenyekiti wa chama kwamba mengine tunapochukua hatua, mengine yanafika unakuta yanataka kutuzidi, na yale yanayotuzidi sisi tutayafikisha kwao, kwamba kwenye hili tunachukua hatua, lakini pengine tunapambana na kikwazo moja mbili, tunaomba sasa mtusaidie. Kwa kweli hatutaki kurudi nyuma. Tunajua kama ni saa sasa inaelekea kama saa 10:30. Sasa kama tuliamka saa 12 tuko saa 10:30, lakini pia tunatakiwa kesho tuamke, tusije tukafia usingizini. Kwa hiyo ndugu wajumbe, hebu tukaze buti, tuchape kazi na kazi iendelee. Asanteni, nimefunga mkutano. Asante.
Zefa Phone and Accessories Tunduma au Tunduma Finest ni wauzaji wa simu kali za kijanja kubwa na ndogo pamoja na spea zake kama vile charger original, smartphone, bluetooth and speaker, charger za magari, wireless bluetooth, earphone na zote, cutting machine, radio zote zinazochaji kwa mwanga wa jua, mouse za kompyuta, USB aina zote, flash disk zenye ukubwa tofauti tofauti, power bank aina zote, solar light aina zote, adapter za umeme, mini fan aina zote, pia stendi za TV zenye ukubwa tofauti tofauti. Tupo Tunduma mjini, jengo la CCM ya polisi, tunatazamana na jengo la Tunduma Hotel, barabara ya kushuka Braki, au tupigie simu namba 0756 04 04 70 na 0678 82 03 72, na utatupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Doni Zefa. Karibu tukuhudumie.